Ninakusalimu katika jina la Yesu mkombozi wa ulimwengu. Ninayo furaha kukuletea maneno ya Mungu, na kabla sijaendelea mbele, hebu tuombe. Na kushukuru Bwana kwa ajili ya nafasi uliotupa na neno lako ambalo umeliachilia. Endelea kuwa pamoja nasi na endelea kutusaidia. Wape hekima na maarifa au wanaoenda kupokea, ili waweze kupokea katika masikio ya ndani na kufanyia kazi wanachoenda kupokea kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen. Ninakuletea ujumbe ulio na umbo la swali lisemalo, je, kumtumikia Bwana kuna faida? Kumtumikia Mungu kuna faida? Hili ni swali ambalo lilikuwepo toka zamani na lipo hata sasa. Hebu tusome Malaki sura ile ya 3 na ule mstari wa 14. Biblia inasema hivi: mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida, na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake na kwa kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi? Wana wa Israeli walifika mahali wakaona mambo yanaenda ndivyo sivyo. Uchungu ule walioupata, wakaona hakuna haja ya kumtumikia Mungu kwa sababu hawana faida yoyote wanayoipata. Lakini wakasahau kwamba matokeo wanayoyaona sasa yanachagizwa ama yalichagizwa na kutenda kwao kinyume na utaratibu ambao Bwana aliagiza wao waenende kwao. Na swali hili lipo mpaka leo, tunashuhudia kote duniani. Kuna watu leo wameacha hata kwenda kanisani, kuna watu wameacha kumtumikia Mungu wakisema ya kwamba kumtumikia Mungu hakuna faida. Kwa muktadha huo, naomba nilijibu swali hilo kwa kuonyesha faida ambazo watazipata watu wanaomtumikia Mungu. Faida ya kwanza, mtu anayemtumikia Mungu kwa kweli, akiomba jambo lolote, mbingu humsikia mtu huyo. Lakini faida ya pili, hakuna hukumu ya ghadhabu juu yako ama juu yake. Warumi sura ya 8 mstari ule wa kwanza. Kama hiyo haitoshi, faida ya tatu ni kupewa taji nono. Mungu huwa asahau kazi ya mikono ya mtu, kazi ambayo mwanadamu aliifanya kumfanyia yeye Mungu, atapokea thawabu kwayo. Lakini pia hata kazi ya mikono unayoifanya hapa duniani Mungu ataibarikia, kwa sababu anasema atabariki kazi ya mikono yetu. Faida ya nne ya kumtumikia Mungu, maiti yako itathaminiwa kwa mujibu wa Zaburi 116 mstari wa 15. Biblia inasema mauti ya mwenye haki ina thamani. Lakini faida ya tano, nyumba yako inalindwa na Mungu, ama nyumba yako italindwa na malaika. Zaburi ya 34 mstari wa 7 inaonyesha jinsi gani malaika wa Bwana hufanya vituo wakiwazungukia hao wa mchao. Kwa hivyo mtu yoyote anayemtumikia Mungu kwa kweli, faida ya tano anayoipokea ni kwamba analindwa na malaika. Lakini faida ya sita, hata mtu huyo akifa atakuwa na uzima tena. Faida ya sita ya kumtumikia Mungu ni kuupata uzima wa milele. Mpendwa anayenisikiliza hivi sasa, ninajua inawezekana ulikuwa na mtazamo hasi. Inawezekana ulikuwa umejengewa dhana potovu ya kwamba kumtumikia Mungu hakuna faida, na ikafika mahali ukaamua hata kuacha kumtumikia Mungu. Nataka nikuambie leo, hujachelewa. Rudi katika huduma, rudi katika utumishi, endelea kumtumikia Mungu na kuhakikishia kwamba kumtumikia Mungu kuna faida, na asikuambie yoyote ukaacha kumtumikia Mungu. Hakutakii heri na wala hana sababu ya kukuambia anachokuambia. Kaza, kaza, kaza mwendo, kaza buti, endelea kumtumikia Mungu, ongeza juhudi, tumika kama hutatumika tena. Kumbuka, hakuna kazi ambayo mwanadamu alitenda kwa ajili ya utukufu wa Bwana, kazi hiyo ikashindwa kulipwa ama isilipwe. Kazi yoyote mwanadamu aliyofanya kwa ajili ya utukufu wa Bwana ina malipo stahiki, na Bwana huwa hamwaibishi mtu anayemtumikia. Mungu akisema atakulipa, huwa na uhakika utalipwa. Yeye si mwanadamu hata aseme uongo. Ongeza juhudi za kumtumikia Mungu, maana malipo yako yatakuwa juu yako. Shalom, shalom. Usikose kusubscribe, kucomment, Kushare na kulike.